Na vile vile kuweza kuyazungumzia masuala mbalimbali ya kitaifa. Nataka tuelekee katika kaunti ya Siaya ambapo mwenzangu Bramwell Bwire yuko kule. Ni kaunti ambayo ina shangwe kwa sasa hivi, nderemo zimejaa kule baada ya James Opiyo Wandayi kuteuliwa kuwa waziri wa nishati na masuala ya petroli humu nchini. Vile vile kumekuwa na hisia kinzani kutoka kwa baadhi ya wanachama wa ODM katika kaunti hiyo hiyo ya Siaya. Je, hisia za wananchi hasa wenyewe ambao ni baadhi ya wale ambao walipiga kura pakubwa chama cha ODM wanahisi vipi sasa hivi kutokana na uteuzi huu na kujumuishwa kwa vinara na vigogo wa chama cha ODM katika serikali ya Kenya Kwanza? Bramwell.
Shukran sana Yeri, ulivyosema ni kweli kwamba tuko hapa katikati mwa mji wa Ugunja. Hii ni kaunti ya Siaya, eneo bunge la Ugunja, ambapo wenyeji hapa kwa kweli wana idadi kubwa sana wamejitokeza kuweza kufurahikia ule uamuzi wa Rais William Ruto kuweza kumteua James Opiyo Wandayi kuwa waziri wa nishati na masuala ya petroli. Kwa hivyo kabla hatujazungumza mengi, kwa sababu hii imekuwa ni mojawapo ya maeneo ambayo yamekuwa ni ngome sugu ya chama cha upinzani ODM. Lakini sasa nataka niseme na baadhi yao waweze tu kutueleza kauli zao, hisia zao kufuatia ule uamuzi wa Rais William Ruto ni zipi. Nianze na huyu bwana ambaye yuko hapa, kwa sababu naona yupo katikati ya ile rika ya Gen Z na Millennial. Tueleze jina lako, utuambie hisia zako ni zipi kutoka uamuzi wa hapo jana wa Rais William Ruto.
Umegonga pali ndipo manake mimi naitwa Nicholas Gwadi na nimekuwa miongoni mwa wale vijana ambao wamejulikana kama mrengo wa Gen Z na ijapo kwamba mimi mwenyewe ni millennial, lakini nimekuwa nikichangia sana katika zile expense zetu za Gen Z na millennials, na kulingana na vile tumekuwa tukiomba serikali ya kwamba the issue that was being propagated by the deputy president about shareholding in the government has now come to be realized that it can be resolved. It means that Ruto has started to listen to our demands as the Gen Zs and the millennials on the call of regional segregation and tribal biasness in appointment of the cabinet secretaries. Number two, we have seen that he went into considering the what was perceived as opposition party of ODM. And particularly, he picked on competent people like Honorable Opiyo Wandayi. Honorable Opiyo Wandayi, we know he's going to deliver in the Ministry of Energy. We know he's going to deal with corruption in the Ministry of Energy and the problems that have been having challenging Kenya Power, he's going to solve them. Because he's somebody that we have tried and tested that his work is perfect and he dedicates himself and he fights corruption, and that's why we are happy about him. He's one of the most competent person Ruto has ever considered to nominate. And we are happy about it. Thank you.
Niseme na huyu mama ambaye yuko hapa. Mama, sogea hapa, utatuambia jina lako, naona umebeba rungu ya Nyayo, utueleze labda wewe hisia zako kutokana na ule uamuzi wa Rais Ruto ni zipi?
Mimi mwenyewe naitwa Nyamombasa Chapchap. Kwa jina mimi naitwa Mary Anyango Nyaudo. Nimejulikana na jina Nyamombasa Chapchap, Ugunja Women Representative Modern Market. Mimi nimekubali sana na majenzizi. Hata hiyo vile walikuwa wamefanya, ilikuwa wameonyesha huyo president wetu njia ambaye ingekuwa ameshafanya kitambo sana. Hey, hiyo njia ya Gen Z vile walikuwa na act, mimi nimekubali tena, niko na furaha nyingi sana. Mimi kama mzazi, mimi ndio nimezaa wa Gen Z, yani nimezaa Genesis. Yeah.
Labda ule uamuzi wa kumteua Opiyo Wandayi, wewe unahisi aje?
Hiyo uamuzi wa Opiyo Wandayi, hiyo kiti ambayo amepewa huko juu, mimi niko na furaha nyingi sana. Tena tuko na furaha nyingi sana na hiyo kiti ambayo amepata kwa sababu ya Genesis. Hey, amepata kwa sababu ya Gen Z. Kama ingekuwa si Gen Z, hatungeona bendera kama inapeperuka hapa Ugunja. Gen Z oye! Gen Z yeah!
Haya, wacha niseme na huyu bwana vile vile yuko hapa. Tueleze jina lako na utuambie labda hisia zako ni zipi.
Sorry.
Tueleze jina lako na utuambie hisia zako ni zipi.
Mi kwa majina naitwa Wycliffe Ondego, imejulikana ni Daddy Ondego. Kwanza sisi tunashukuru serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Tunawashukuru sana kwa ile kazi wamefanya. Tena nashukuru Gen Zs.
Tunataka tuungane pamoja kama Wakenya, tufanye kazi pamoja, tusaidie hawa viongozi wetu. Uamuzi wa Opiyo Wandayi kwa sisi kama watu wa Ugunja tumeumia kidogo, lakini kwa furaha tuko nayo juu bendera inakuja Ugunja. Ile jambo tumeumia nayo, Opiyo Wandayi amefanya kazi vizuri Ugunja, lakini kwa sasa tunaomba hata kama ameenda juu hatusahau sana, anaweza kuja atutembelee, atuulize tunaendeleaje na ule mbunge mwenye ataingia, lakini mwenye atakuja atakuwa na kazi ngumu sana juu Opiyo Wandayi ameweka Ugunja juu. Sasa tunaomba ule mwenye atakuja ajaribu afanyie wa Ugunja kazi kama Opiyo Wandayi. Kwa vile tunawashukuru sana viongozi wote wa Kenya na tunawaomba wafanyie wa Kenya wote kazi.
Shukran sana ndugu, naona kuna kijana hapa amevalia msalaba, niseme nawe kabla hatujamalizia.
Jina yangu naitwa Makto Ugunja. Tunashukuru sana vijana wa Gen Z, tumepigania mpaka tukapata amani, alafu tukapata viti tofauti tofauti. James Wandayi saa hii ako juu kabisa. Tunashukuru sana, Mungu ndiye ametujalia tukafika mahali pale, lakini hatungeweza kama angekuwa Mungu hatungeweza kufikia mahali kama hapo. Ni asanteni.
Amevalia rozari huyu bwana, anasema kwamba wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ule uamuzi wa Rais William Ruto kuweza kumteua James Opiyo Wandayi kuhudumu kama waziri katika baraza lake la mawaziri. Cha msingi na cha mno ni kwamba wenyeji hawa wanahisi japo kwamba mbunge wao ambaye amewahudumia kwa takriban miaka 15 sasa ameondoka na kupewa majukumu mengine, wanahisi kwamba labda vile viatu vitakuwa vikubwa kuvijaza, lakini cha msingi ni kwamba ni bendera ama ni hadhi aliyopandishwa Opiyo Wandayi. Kwa hivyo cha msingi ninasubiri tu bunge iwapo litamuidhinisha kazi ianze. Kwa hivyo toka hapa Yeri, msingi ni kwamba wenyeji wana furaha, wenyeji wana mapendekezo yao kwa yale ambao wanatarajia. Kwa hivyo toka hapa Yeri, moja kwa moja kwako pale studioni.
Shukran sana Bramwell Bwire, huyo akiwa katika eneo la Ugunja katika kaunti ya Siaya ambapo amekuwa akizungumzia masuala